Katika taarifa nyingine ambayo unajua itaibua hisia kwa Wakenya ni kwamba Wizara ya Fedha sasa inataka wewe mwananchi ulipe zaidi kununua unga, vinywaji baridi, ice cream pamoja na bidhaa za urembo, ikilenga kupata shilingi bilioni 50.4 zaidi kupitia ushuru ili kugharamia bajeti ya trilioni 3.3 ya mwaka wa kifedha wa 2022/23. Kulingana na maelezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2022, iwapo mapendekezo ya wizara yatapitishwa bungeni, basi wewe mtozwa kodi utalazimika kuchimba zaidi mfukoni katika mwaka mmoja ujao.
Alhamisi tarehe 7 Aprili, Waziri wa Fedha Ukur Yatani alisoma bajeti ya 10 na ya mwisho ya utawala wa Jubilee, huku akiahidi kwamba ingawa haikuandamana na mswada wa fedha, ilikuwa imezingatia maslahi ya mwananchi.
The proposed measures contained in the Finance Bill 2022 are expected to generate an additional Kenya shilling 50.4 billion to the exchequer for the financial 2022-2023 budget.
Mswada wa fedha wa 2022 hata hivyo unaelezea bajeti ambayo badala yake itaibua taharuki na kupanda kwa gharama za bei za bidhaa na huduma za kimsingi iwapo itapitishwa ilivyo kwa sasa. Wizara ya Fedha inataka unga wa mahindi, ngano na mihogo kutozwa kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 16 kuanzia Januari mosi mwaka 2023, hatua ambayo ikipitishwa itapandisha bei za vyakula muhimu kwa Kenya. Aidha, mswada huo unapendekeza ushuru wa uzalishaji maji ya chupa, soda, bia na mvinyo kupandishwa kwa asilimia 10. Na iwapo unapenda chokoleti, huenda pia ukaanza kuilipia zaidi, kwani Wizara ya Fedha inapendekeza ushuru wa uzalishaji kuongezea kutoka shilingi 200 hadi 242 na senti 29 kwa kilo.
Wacha hapo kwa chocolate. Sasa hata sukuma ndio inafaa ifanye kazi kwa nyumba. Juu sasa ukisema hata unanunua ka samaki, samaki unapata ni ya chwani. Chwani hiyo unaweza nunua sukuma ya 10 na upate maziwa ya 30 mkunywe mkafu.
Aidha, aiskrimu pia itatozwa kodi ya uzalishaji unavyopendekeza mswada wa fedha wa 2022.
Ndio hiyo, hata kazi hakuna, sijui kwa hii Kenya tunaelekea wapi.
Vile vile, sekta ya bodaboda pia inalengwa kwa kodi kwa kila pikipiki inayonunuliwa. Mswada huo unapendekeza kodi ya uzalishaji pikipiki inayoagiziwa kutoka nje ipandishwe kutoka shilingi 12,185 hadi 13,403 kwa moja.
Hivi kwamba kama mimi mtu wa bodaboda nitakuwa nimenunua bodaboda yangu na bei ya juu, so itabidi hata mimi zile services ambazo ninapeana siweze kupanda.
Iwapo bunge litapitisha mswada huo wa fedha ukiwa ulivyo, basi hata kodi ya uzalishaji vito vya thamani kama mikufu au pete itapanda kutoka asilimia 10 hadi 15 ili kuwezesha serikali kupata mapato zaidi. Vile vile vifaa vya urembo vitatozwa kodi zaidi kutoka asilimia 10 hadi 15. Mswada wa fedha wa mwaka 2022 sasa utajadiliwa na kamati ya fedha na mipango katika bunge la taifa, kisha uwasilishwe bungeni kama ripoti. Kwa sasa Wakenya wanaweka matumaini yao kwa bunge. Olive Burrows, NTV.